Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, na wakati huu tunaelezea ni namna gani rais wa Marekani anaanza kuelewa msimamo wa Putin. Lakini je, ameuelewa kweli ama bado anatangatanga huku akitaka kumwadhibu rais huyo wa Kirusi? Endelea kuwa nami. Kupitia gazeti la Independent ambalo limebainisha katika tahariri yake kwamba rais wa Marekani Donald Trump ameanza kutambua wazi wazi kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin si mfanyabiashara bali ni kiongozi anayestawi katika vita na anaamini katika kufufua wazo la kuwa na Urusi kubwa. Hilo rais wa Marekani analitambua na ni hatua ambayo inaweza kukomeshwa kwa vita vya Ukraine kutegemea na mapenzi yake pekee. Gazeti hilo pia linasema kuwa Trump alikosea alipofikiri angeweza kumshawishi Putin kusitisha vita kupitia makubaliano ambayo yalijumuisha maneno ya kubembeleza, vitisho vya kutumia nguvu na makubaliano. Kilichokuja kufahamika baadaye, hata hivyo, ni kwamba Kremlin haikuwa na nia ya kufanya mazungumzo, lakini badala yake ilikuwa na haja ya mara kwa mara ya migogoro ili kuunganisha mamlaka yake ya ndani, hata iwapo italazimika kugharamika kuendelea kumwaga damu. Lakini mpango huu ni ule ambao rais wa Urusi Vladimir Putin alitazama na kuona kwamba jambo pekee ambalo litaipa sifa Urusi, lakini pia litaifanya Urusi kuwa taifa lenye nguvu ulimwenguni, kwanza ni kuwashinda NATO katika vita nchini Ukraine. Lakini watu wa NATO bado wako wanapambana kuona wanaweza kumwangushaje rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Kupitia gazeti hilo la Independent linaunga mkono onyo la hivi majuzi la Trump kwamba anaipa Urusi siku 10 hadi 12 kuepuka vikwazo zaidi licha ya muda wake usiokuwa na mpangilio. Hata hivyo, inaamini maana ya kisiasa nyuma ya ujumbe huu ni wazi, hakuna nafasi ya kuizuia Moscow. Gazeti hilo linaelezea mzozo wa hadharani kati ya Trump na Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa Urusi na mshirika wa Putin, kama dalili za kuvunjika kwa mawasiliano kati ya Washington na Moscow. Linaeleza pia kuwa mvutano ulifikia katika kilele baada ya Trump kuamuru kutumwa kwa nyambizi mbili za nyuklia za Marekani kwenye eneo la karibu na Urusi, kujibu onyo la Medvedev dhidi ya kuhusika moja kwa moja katika mzozo wa nyuklia. Gazeti hilo pia linasisitiza kuwa hapo awali alifanya makosa alipotishia kuondoa uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine, lakini kwa bahati nzuri hakufuata. Gazeti linaamini kuwa ingawa kiwango cha uungaji mkono wa sasa bado hakijafahamika, ishara ya msimamo huo mpana bado inaashiria kubadilika kwa mtazamo wa Trump kuhusu uzito wa hali hiyo. Taarifa zaidi zinasema kwamba kujaribu kuingia makubaliano na Putin huenda kukawa na manufaa mwanzoni, lakini kuligharimu Washington katika suala la maadili na kanuni, hasa pale rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipokabiliwa na kile gazeti lilipoeleza kuwa ni mchezo wa kufedhehesha katika ikulu ya Marekani mwaka 2025 mwezi Februari. Gazeti linaeleza zaidi kuwa Trump anaweza kuwa na jukumu la kuwatahadharisha wazungu juu ya jukumu lao la kutetea bara lao, lakini hapaswi kufanya hivyo kwa gharama ya haki ya watu, huku akipinga uchokozi. Aidha, inaelezwa kwamba jumuiya ya kimataifa ikiwemo Marekani ina wajibu wa kimaadili usioweza kubadilishwa na kutetea demokrasia, haki za binadamu na haki ya watu kujitawala. Vita vinaweza kuisha kwa mpigo wa moyo ikiwa Putin atataka kweli, na kwamba Trump hatimaye anaona wazi kwamba Kremlin ndiyo sababu kuu ya mzozo, kulingana na gazeti la Independent. Hata hivyo, gazeti hili linaeleza kwamba moja kati ya sifa za rais wa Urusi Vladimir Putin kwanza ni namna ambavyo anayachukulia mambo na kuyapima na kuyachuja. Rais Putin anaonekana kumwangalia kwa mbali sana Donald Trump na kuona ni namna gani kiongozi huyu alikuwa na nia ya kutaka kuonesha kwamba Urusi ishindwe katika vita hivi, huku akionyesha uswahiba, lakini uswahiba ambao kimsingi ulikuwa na madhara kwa upande wa Urusi, na ni uswahiba ambao hata watu wa Ulaya walitamani uswahiba huu utengeneze mazingira ya kumshawishi Putin aachane na vita hivyo, huku ikionekana ni kama vile ameshindwa. Lakini zaidi, rais wa Marekani Donald Trump alitaka adhihirishe ulimwengu katika kile cha Make America Great Again, lakini hili linaonekana kwenda kushindikana, na ndipo akaona njia pekee ni kutumia nguvu na vitisho dhidi ya Urusi na hatimaye kuamua kupeleka nyambizi zake karibia na maeneo ya Warusi. Lakini hili pia wala halimtishi rais wa Urusi Vladimir Putin, na anasema kwamba ameshazoea vitisho vya Putin na wala havimtishi wala kumsumbua kichwa chake. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo ni juu ya mitazamo ya vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni juu ya Trump na namna anavyoanza kuelewa msimamo wa Putin. Putin ni kiongozi aliyesimama na anayesimamia kile anachokiamini katika maamuzi na katika kila jambo. Endelea kuwa nasi Na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.